Alhamis tulivu kabisa ya tarehe 22 mwezi wa 11 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa kabisa inayosema Yondani Kakolanya waigomea Yanga, Zahera avunja ukimya mchezo wa Mwadui na Mwadui FC. Bangine katika gazeti nasema Idi Cheche awatahadharisha Simba Sports Club. Habari nyingine katika gazeti nasema Karia asema naonya mwacheni Amunike. Hilo ni gazeti la Tanzanite Novemba 22, 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtihani wa kwanza Yanga nje ya Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kidao amgeuka Malinzi. Na habari nyingine katika upande wa burudani, upelelezi kesi ya Wema bado haujakamilika. Hizo ndio habari kubwa tatu katika gazeti hili la Tanzania Daima leo Alhamis tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Gazeti jingine ni gazeti Rai katika upande wa spoti, Rai Sport inapambwa na habari kubwa inayosema tuisahau Taifa Stars tugeukie Serengeti Boys. Ni gazeti la Rai. Na habari nyingine katika gazeti inasema Salah kuizika rekodi ya Okocha mchezaji bora Afrika 2018. Hilo ni swali. Habari kamili katika ukurasa wa 23 utaweza kuisoma habari kwa ukamilifu zaidi ndani ya gazeti la Rai Alhamis tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema siku 53 za moto Yanga changamoto. Siku 53 za moto Yanga, changamoto gani hizo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwameja Mongela wamtaja mrithi wa Kapombe. Ni baada ya Kapombe kupata majeraha, sasa wameweza kutoa mrithi wao kwamba nani atakaye rithi atakayeziba nafasi hiyo ya Shomari Kapombe katika michuano ya kimataifa. Ni gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa katika upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mwinyi Zahera kufanya mtihani wa kwanza. Mwinyi Zahera kufanya mtihani wa kwanza. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Bakari Shime ataja kilichoiumiza Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Alhamis tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Na kesi ya Wema yasogezwa mbele. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti Mtanzania Alhamis tarehe 21 tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Rais wa TFF atoa onyo kwa wanaomrushia vijembe Amunike. Presha ndani ya uwanja chanzo cha kufungwa vijana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Abdi Banda aibuka kuhusu kujitoa Taifa Stars. Habari hizo zilisambaa sana, kwa hiyo ameweza kuzikanusha kuwa si kweli yeye hajajitoa Taifa Stars. Waache kumzushia maneno. Habari nyingine katika gazeti nasema kesi ya Wema kusambaza picha chafu imeahirishwa hadi Desemba 12. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Sport. Na gazeti hili likipambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Taifa Stars na kocha Amunike, na kwa juu kabisa hapa kuna picha ndogo ya Wallace Karia ambaye ametoa onyo kwa wanaomrushia vijembe kocha huyo wa timu ya Taifa Stars Emmanuel Amunike. Gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema dakika 89 ya ita Tanzania Olympic Japan. Na habari nyingine katika gazeti inasema hospitali ya Apollo India yatoa ofa kwa wanamuziki nchini. Gazeti la Fahari Yetu likiwa limepambwa na habari kubwa hizo mbili. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Mao azidi kuwapa jeuri Simba, awahakikishia hakuna mchezaji atakayemshinda Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamis tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera apasua jipu Yanga, hapa vijana wake kuwachakaza Mwadui mbele ya mashabiki wao.
Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Mwadui amwambia wajaribu waone. Kocha wa Mwadui akipiga mkwara Dar es Salaam Young Africans ambia wajaribu waone. Habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki Yanga Sports Club watulizwa. Habari nyingine katika gazeti nasema ukitaka mashuti ya uhakika yupo Masho ndani ya Manchester United. Tatizo si kwenda Cameroon bali uwezo wa Amunike. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Kocha huyo akiendelea kuchambuliwa uwezo wake. Habari nyingine katika gazeti nasema Liver waizuia Barcelona kuchota wachezaji wao. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Bingwa Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa napamba na habari kubwa inasema wajanja Liverpool waizuia Barcelona kuchota wachezaji wao. Dili hilo la Coutinho kwenda Barcelona lilifeli mara tatu katika majira yaliyopita ya kiangazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Giggs asema Wales walizingua wenyewe. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema una wasiwasi na Neymar? Sikia hii. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa utajisomea katika ukurasa wa 22 habari hiyo kwa undani zaidi juu ya Neymar. Na habari nyingine katika gazeti nasema baba yake Rafinha acharuka. Nini tatizo tena? Nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba amesikia Yanga yanasa visu vya kazi. Nyika atuliza mzuka Zahera achimba mkwara. Ni gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari kubwa hiyo, kubwa kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shishimbi Kimenya kutua kibabe Simba. Shishimbi Kimenya kutua kibabe Simba ni katika dirisha dogo la usajili hilo. Tetesi zikiwa ni nyingi kwelikweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kahata aiweka Msimbazi njia panda. Mrithi wa Manji aanza mambo. Ni huko Dar es Salaam Young Africans. Na hizo ndio habari zinazopamba gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele leo Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Na gazeti hili katika upande wa mwisho kabisa Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Liverpool wakenua Neymar Mbappe kuumia. Ligi ya mabingwa Ulaya, PSG ikicheza na Liverpool saa 5 kamili usiku. Na sasa Liverpool hapa wamefurahia baada ya Mbappe na Neymar kuumia, kwa unafuta patikana. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Rashford, Eriksen waingie katika mtego wa Perez. Ndio gazeti la Mwanaspoti lilikuwa imepambwa na habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele na mwisho, ndio hizo. Na gazeti jingine, gazeti Soka lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema wamekwisha. Rasta hatari wa Sante Kotoko ametua Simba Sports Club. Kokoto wenyewe wanajua yuko kwao anaumwa, kumbe yupo da. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema Museveni awapa Okwi Juuko majukumu mapya. Majukumu yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Soka uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Lipuli watusamehe. Simba Lipuli watusamehe. Kilichocho kusema Simba kuwa Lipuli wawasamehe kwamba watawafunga. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba safi kwa Kimenya, Prisons kwa Morashidi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Adam Salamba dili la Ulaya limeiva. Upande wa mwisho gazeti la Soka unapambwa na habari kubwa inasema Keita ana siri kubwa ya Klopp. Ni siri ipi hiyo ya Klopp? Basi nunua gazeti lako la Soka uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi mwezi wa 11 2018 linapambwa na habari kubwa inasema Mrundi asema nakuja Simba, Okwi hanisumbui. Apigwa marufuku kuongea na Yanga Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema mihuri ya wagombea Yanga Sports